Hi everybody, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na kurasa wangu wa mapishi inaitwa Farhat Yummy. So leo nataka nionyeshe jinsi napamba keki yangu ya chocolate. Ni simple sana. Lakini kabla tujaanza, nataka niwakumbushe tu kwamba recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu. Please feel free kuclick link kwenye description box. So kwa hii video kuna vitu vingi sana vya kuwaonesha. Nitawaonyesha step by step kuanzia kuweka keki pamoja, kuipamba kwa ndani na kwa outside, alafu kutengeneza maua. So yes guys, keki yote inaonekana kama hivi. So saizi let's get started. Kwa hiyo leo unahitaji cake scraper, unahitaji kama hiki na hiki ambacho kina design, alafu icing flower nail inaonekana kama hivi, vingine vinakuwa ndefu huku chini. Alafu nahitaji cha kukatia keki kama hiki. Hiki kinafanya iwe keki yako iwe level moja. Nozzles na palette knife, piping bags, turntable hii inakusaidia keki yako iwe easy kuitain, alafu cake board. Rangi hizi ziko 8 kwenye hii box. Buttercream icing au buttercream frosty. Recipe nimeshaishare jana na juzi, so please feel free kuclick link kwenye description box au click hapo inasema suggestion video. Chocolate ganache, na hii nimetuma video juzi, na hivyo vile vile link itakuwa kwenye description box au click hapo juu inasema suggestion video, utapata kuona the whole recipe. Chocolate ganache nyeupe nayo kutengeneza ni the same. Shira au syrup nimetengenezea na sukari tu na maji. Kama unataka kujua nimetengeneza vipi, basi tazama video ya kaimati, utaona inapika vipi. Cakes naiweza kutumia moja au mbili, inategemea wewe unataka keki yako iwe kubwa vipi. Saa hizi tutaikata iwe level moja. Be careful guys, hapa inatakiwa ukate vizuri kwa sababu ukikosea kukata hapa keki yako itapinda. So ukikata yote itakuwa kama hivi. Sasa hapa tutachukua chocolate ganache tutaweka chini kwamba keki yako igande vizuri isiwe inadondoka au mtu akibeba yani ikae isidondoke. Alafu weka keki yako layer moja, ichome kama hivyo na barbecue stick kama hivyo, alafu weka shira yako. Hiyo shira inafanya keki yako iwe more soft, alafu ikae kidogo more. Saizi weka chocolate ganache kama hivyo naona, alafu paka vizuri, yaani sambaze kote kote iwe na chocolate ganache. Alafu weka tena nyingine, fanya the same process, ichome kwanza, alafu ndio weka shira yako kama hivyo naona. Baada ya hapo weka chocolate ganache, weka vizuri kama hivyo naona, paka kote. Ukimaliza weka layer nyingine. Mimi nimetumia layers 4. Same process guys, weka layer yako ya mwisho, weka sawa kama hivyo naona, alafu ichome na barbecue stick, alafu weka shira yako. Ukimaliza weka chocolate ganache kama hivyo naona, ipake vizuri. Saa hizi hii chocolate ganache unataka upake keki nzima, yaani kama haijatosha unaongeza, alafu uwe unaisambaza hivyo hivyo. Be careful, uwe makini sana, kwa sababu ukitumia nguvu hapo unaweza kudondosha keki yako au unaweza kuikatakata. So uwe makini, at the same time isambaze hiyo chocolate ganache. Ukisambaza weka kwenye fridge at least for 10 minutes or 15, yani ganache ishike. Kwa hiyo nyingine weka kwenye piping bag kwa sababu hiyo kuitumia kwenye kupamba keki yetu. Toa kwenye fridge alafu anza kuismooth kama hivi. Kwa kwanza kusmooth, chukua hiyo palette knife, weka kwenye maji ya moto, ya moto sana, alafu toa maji kwenye palette knife. Unaweza kutumia kitambaa lakini kisafi, alafu fanya hivyo naona, alafu inakuwa smooth. Ukimaliza tuta design. Natumia hiki hapa scraper yangu hii. Ukitaka unaweza kuweka kufanya up and down, itakuwa na zigzag, lakini mimi leo nakwenda na simple tu, naweka one line kama hivyo naona. Ukiwa na chocolate itoe, alafu endelea kufanya lines kama hivyo naona.
Ukimaliza the whole cake itaonekana kama hivi. Saizi tutaanza kuweka white chocolate ganache. Weke juu kama hivyo naona, alafu isambaze. Ongeza kidogo kidogo, hapo we makini, hutaki uweke nyingi sana, kidogo kidogo mpaka ikolee. Lakini sasa hapa unaona pembeni utazitoa hizo, alafu utaweka tena kwenye fridge, kwa sababu this time tunataka tukitoa keki yetu iwe inaganda, yani ikolee sana. So endelea kufanya hivyo. Ukimaliza itie kwenye fridge kama hivyo nimesema for at least 10 minutes. Koti ya pili weka tena. Sasa tazama hivyo inaonekana inavutia, kwa sababu umeweka koti mbili hapo. Chukua hiyo cake scraper hiyo, alafu toa hizo chocolate ganache pembeni. Unataka iwe inaonekana safi, iweke pembeni, alafu endelea kutoa mpaka yote iwe clean. Sasa tachukua kitchen roll paper au kitchen towel, make sure iwe safi. Weka kwenye maji ya moto, kamua, alafu anza kuclean. Hiyo itasaidia chocolate ya uwe makini, itoe kama hivyo, baadaye yote itakuwa kama hivi. Sinaona saizi inaonekana safi. Sasa tutaanza kupamba pembeni pembeni, okay? Push your chocolate kama hivyo, chocolate ganache, make sure inatoka. Ukiwa na uhakika inatoka, basi anza kupamba. Tutaanza kwa chini kama hivyo naona, squeeze, yani ya squeeze, alafu unaandika kama hivyo. At the same time una turn hiyo table kama hivyo. Endelea kufanya hivyo hivyo mpaka keki yote umalize kuipamba pembeni. Hii inaonyesha kwenye ango nyingine inaonekanaje. So hapo nimeishika by accident, lakini don't worry, tutafix hapo. Hivyo tunapamba juu, tutaanzia hapo hapo tumeharibu. Umeona tumeshaficha. Endelea kupamba juu, unaweza kupamba na design yoyote, sio lazima iwe the same design. Pamba mpaka kote umalize kama hivyo naona. Alafu ukimaliza kila kitu inaonekana kama hivi. Saizi unahitaji buttercream icing au buttercream frosting, nimeshaonyesha video. Please click link kwenye description box. Tutaweka rangi. Sasa unaweza kuweka rangi yote unataka. Mimi nitaweka rangi tatu tofauti, ya green, ya red na ya pink. Changanya vizuri kama hivyo naona. Alafu nozzle ndio hizo nazo ya kufanyia flowers, nyingine ya kuwekea leaves na nyingine ya kuandikia. Ukimaliza kama hivyo kuweka kwenye plastic, basi weka kwenye kikombe. Saizi tutapaka na rangi nyekundu. Paka pembeni pembeni kama hivyo naona, sitaki yote, yani kidogo tu. Alafu baada ya hapo kila kitu inaonekana kama hivi kwa ndani. And then chukua, weka kwenye kikombe, weka ile ya pink. Hiyo ndio nitatumia kupamba maua yangu. Kama hivyo naona, itoe kijiko alafu squeeze hiyo, usiwe na space yote katikati. Alafu anza kuisqueeze kama hivyo mpaka unaona rangi mbili tofauti. Unaona kuna pink hapo na kuna red. Sasa nani zangu zote ziko tayari kwa kupambia kama hivyo naona. Tutaanza kutengeneza flowers. Unahitaji hiyo nail, alafu anza kutengeneza flowers kama hivyo naona. Okay? Endelea kufanya hivyo kama hivyo naona kwenye screen mpaka flower yako itatimia. Endelea kuitengeneza flower yako kama hivyo. Can you see kuna rangi mbili hapo, nyekundu na ya pink. Yani it looks so nice. Ukimaliza flower yako itaonekana kama hivi. Saizi unahitaji palette knife, utaitumia kwa kuweka flower pale juu. Uwe makini, very very slow unafanya, uwe makini sana. Ukishaweka inaonekana kama hivi. Saizi utaanza kuweka leaves, majani, push kama hivyo, alafu weka popote hapo wewe unaona unataka kuweka majani yako. Sasa Tunaanza kuandika hapo. Unaweza kuandika chochote, kama ni unatengeneza keki ya birthday au unatengeneza ya anniversary au ya wedding au ya Eid, yoyote tu. Ukimaliza keki yetu yote inaonekana kama hivi. Inaonekana vizuri ha? So yes, tumemaliza kupamba keki yetu kama hivi umeona. Sio ngumu, lakini of course it takes so much practice kwamba yani uzoee mpaka keki yako iwe na yani mwandishi. Kama mimi mwenyewe kuandika kidogo inanipa shida, lakini umeona hapo juu imefanya hivyo kwa sababu iweka kwenye fridge, alafu royal icing haitakiwi iwe kwenye maji maji kwa sababu chocolate inaacha maji juu, hainywi, alafu na hiyo icing imekuwa kama hivyo, umeona? Lakini it's okay. Anyway, basi tutazame ndani inaonekanaje. Okay guys, let's see. Hii keki nzuri, ha? Aya, tumeweka kwenye sahani na hii ndani ndio inaonekana. Can you see that guys? Yani keki ilikuwa tamu hii, wewe usiseme tu. Alafu very very soft kama hivyo umeona kuna 4 layers. Chocolate katikati na juu yake. Ooh, it was so nice. So I hope mtajaribu kupamba hii cake. Nimekuonesha kila kitu. Nitaweka link zote kwenye description box. Kama hutaki kukosa video yote kutoka kwangu, then please subscribe to my channel. Na usisahau kuturn on notification button so unaweza kupata video zote nikituma hapa YouTube. Kama unataka kunifollow mimi mtandaoni kote, please feel free kunifollow na kote natumia Farhat Yummy. Kama una question yoyote au unataka kuona chakula chochote kwenye hii channel, then please feel free kuandika kwenye comment section. Nikiona hiyo comment, I'll get back to you as soon as possible. Usisahau kushare hii video popote, inawezekana kwa Facebook, WhatsApp, Twitter, kote tu ni sawa. Asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope tutaonana tena siku nyingine. Thanks. Bye.